Asante sana, Your Excellency. Bwana asifiwe Meru. Bwana asifiwe clergy. Jina langu ni John Kaguchia. Mimi ni mbunge wa Mukurweini constituency pale Nyeri County. Na siku ya leo na furaha sana kuwa hapa katika kanisa lenu. Na tumepata wimbo hapa ya wakina mama. Wametuambia tusiwe waoga. Wakati tulipokuwa tukitafuta serikali, mnajua kwamba serikali ilikuja hapa ikasema itaweka pesa katika mfuko ya watu, si ndio hiyo? Lakini vile tunaona taxation ikiendelea, tunaona ni kama pesa inatolewa kwa mifuko ya watu. Sasa mimi kama mbunge nashangaa, inafaa kweli ninyamaze ama niongee? Tuliona pia tuliambiwa kwamba tutaunganishwa tukae pamoja. Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini? Waungane. Mmeona last week kuna yule mama anaitwa Mulei ameenda kule ministry akasema ile SHA haiko sawa sawa. Tumeona akifanyiwa nini? Ameshikwa. Serikali gani inafanya vile? Sasa mimi kama mbunge nafaa kunyamaza? Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali. Kweli sisi kama wabunge tunafaa kunyamaza kweli? Tunaona ya kwamba watu wamewekwa kitu kwa mdomo ndio wanatafuna ndio wanyamaze, lakini sisi tumesema tunafuata Riggy G ambaye anasema ukweli, na sisi tutasema ukweli na tutasimamia ukweli na hatutakuwa waoga. Mungu awabariki sana.
Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya,